Mtume Muhammad ni nauu lbashar, ni aina ya mwanadamu, ni mtu, lakini ni tofauti na mtu mwingine yoyote. Mwenye Simtu Durar, kitabu cha maulidi kinachosomwa humu mwetu mara kwa mara, katika kumsifu Mtume anasemaje? Anasema Sayyiduna Muhammad ni basharun la kalbashar wa nuran hayyara alafkara dhuhuruhu wa bahar. Sayyiduna Muhammad ni mwanadamu, lakini sio kama mimi na wewe, sio mtu wa kawaida, na ni nur ambayo walimwengu bado hawajaitambua kisawasawa nuru hiyo. Mswalieni Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya upendo uliokuwa nao Muhammad, kwa sababu ya huruma uliokuwa nayo Muhammad, kwa sababu ya usikivu uliokuwa nao Mtume Muhammad, linta lahum, unaweza kukaa na kila mtu, unaweza kuishi na pagani, Allahu akbar, unaweza kuishi na kafiri, unaweza kuishi na mushriki, unaweza kuishi na watu wanaoabudu Lata, Manata, Uzza, Hubal, masanamu, unaweza kuishi nao. Unaweza kuishi na mtu mwenye tabia mbaya, unaweza kuishi naye. Linta lahum. Jamani, Abu Sufyan mnamjua? Abu Sufyan baba yake Muawiya, Abu Sufyan babu yake Yazid. Abu Sufyan vita vyote alivyopigana Mtume, kiongozi wa hivyo vita alikuwa ni Abu Sufyan. Leo Mtume anasema man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa amin, anayekwenda nyumbani kwa Abu Sufyani hakuna mtu anayemgusa, na mwenye kubakia nyumbani kwake akafunga mlango fahuwa amin. Akawaambia watu wa Maka, idhhabu fa antum tulaqa. Allahu akbar, nendeni, ondokeni, nendeni, mko huru kuanzia leo, kila mtu afanye shughuli zake. Mtume hakuwalazimisha wapige shahada, hakuwalazimisha waingie kwenye Uislamu. Idhhabu fa antum tulaqa, ambaye yuko tayari kuja kupiga shahada aje, ambaye hayuko tayari ende zake. Almuhimu tusiwe tunavutana na kupigana vita. Idhhabu fa antum tulaqa. Huyo ni nani? Ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama kuna kipindi Mtume anatakikana aelezwe na atambulishwe kwa watu, hakuna kama kipindi tulichokuwa nacho. Nadhania uvumilivu huu wa hali ya juu aliyoufunza, uvumilivu huu unatakikana leo katika ulimwengu uliopoteza maadili na mwelekeo. Mafunzo haya yanahitajika. Ahsanuhum khuluqa, mzuri wa tabia.